Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlFatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua, kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa AlFatah TV Online na karibu kwenye kipindi cha Tiba na Siha kutoka hapa AlFatah TV Online. Nikusihi mtazamaji, ili upate mengi, usiache kusubscribe channel yetu, na kama hujui basi tafadhal, tunakuomba basi mpe kijana wako akusaidie ili tunachofanya na kukiweka kwenye AlFatah TV Online ukipate kwa wakati na kwa muda. Leo kwenye kipindi cha Tiba na Siha tunaye Sheikh Waziri Suleiman Msaba. Yeye huzungumzia masuala ya tiba na namna gani unaweza kujikinga na mashaitani, lakini namna gani unaweza kutibu mwili wako pia kupitia maelekezo ambayo unayapata hapa studio. Naam, leo tutakuwa tukizungumzia katika jambo muhimu sana, uchawi katika maradhi. Je, kila anayeumwa ni maradhi tu au kuna uchawi? Tukaona kuna haja sasa, kwa sababu tumekuwa tukiona watu mbalimbali wakienda hospitalini wanaambia sisi tunakuona huna lolote, mzima wa afya. Mtu anafanya vipimo katika hospitali zetu hapa, anaambia hatujaona tatizo, anakwenda hospitali za mbali zaidi, anapewa majibu yale. Sasa aende wapi? Si tunasema tatizo lipo na huenda umesibiwa na maradhi ya kiuchawi. Kupitia AlFatah TV Online hapa na kwa uwepo wa shehe, basi utaweza kupata ufafanuzi muhimu sana kupitia kipindi chetu hiki cha Tiba na Siha. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Allah,
Unaendeleaje? Mukadima wangu umeusikia.
nimeufahamu.
Mtu anafika mpaka India anaambia wewe uko sawa, hatuoni tatizo, lakini yuko tabani, hawezi kula, hawezi kutembea, lakini madaktari bingwa wanamwambia sisi hatuoni tatizo.
Naam, naam.
Kwa upande wa tiba hizi hasa za kisunna, kutumia Qur'ani, hili tunalizungumziaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man wala. Kweli ipo sihiri inaitwa sihiri al-maradh, yani uchawi wa maradhi.
Naam.
Na uchawi huu, kabla tuanze tu kuzichambua yani dalili zake ama mambo ambayo ukiwa nayo tayari una sihiri al-maradh. Kwa mfano, alamun shadid fil adhwi min al-a'dha'i, maumivu makali sana katika viungo miongoni mwa viungo.
Naam.
Lakini pia an-nubatu sarr, nubatu sarr huku ni kuanguka vifafa na kadhalika. Najaribu kutaka kwenda moja baada ya moja.
Naam, sahihi.
Hii al-adhwi min al-a'dha'i, viungo miongoni mwa viungo, tunavigawa pia katika sehemu kuu mbili. Iko ambayo atabiia na iko min as-sihir, na hiyo itathibitishwa baada ya kuwa tushakwenda hospitali, tushafanya CT scan na MRI, ikaonekana kwamba wewe hakuna shida katika vipimo hivyo vikubwa, sababu hivyo ndio vipimo vikubwa. Na mimi Sheikh Rashid ni muumini wa hospitali, siwezi kukusaidia nikiwa kwanza sijapata document za hospitali.
Naam. Naam. Naam.
Na alhamdulillah pia na madaktari wangu wabingwa tu ambao huwapelekea zile document, ambao wao watanipa kibali kwamba huyu shekhe wetu, huyu wako. La kwanza hilo lazima ulifahamu. Lakini kuna naubatu sar'i. Naubatu sar'i ni kule kuanguka kifafa. Vifafa hivi navyo vipo kwa design mbili. Kuna as-sar'u min ash-shaytan was-sar'u at-tabi'iyya. Kipo kifafa cha kishetani na kipo kifafa cha kitabia. Lakini pia ashulalu al-adhwi min a'dha'i al-jasad, yani kupooza mwili miongoni mwa viungo katika mwili. Na hii shulali pia iko ya kishaitani na iko ambayo ya kispitali. Lakini ashulali al-kulliya bil jasad, yani kupooza mtu mwili mzima, yani mwili mzima haendi tena kalala pale, hainuki, haendi popote.
Kama kesi moja ambayo Allahu Akbar, sijui itakuwa ya hospitali ya kiuchawi. Yupo mwanamume yeye ana wake wawili.
Naam.
Kinapooza kile kiungo chenyewe muhimu kile kinachopeleka heshima.
Tunakwenda mbele katika nukta nyingine, anasema taatulu ahad alhawas an alamal, kushindwa kufanya kazi katika kile kiungo cha hisia kama hiyo ambayo unaizungumza.
Asante. Umeme unakatwa.
Wewe unakatwa. Sasa haya inakuwa ni miongoni mwa sihiri almaradh. Haya ndiyo dalili. Na hizi watu washakwenda India, washaandikwa sindano ya milioni 1 kwa siku, lakini akirudi yuko vile vile. Inakuwa wakati mwingine ni kwenda kuomba Mungu katika mambo ya tiba, lakini kwanza lazima ukutane na wataalamu walio mahir katika masala nzima ya kiroho, wakutegulie kidogo lile jambo lako liko vipi la hospitali au uende kule India. Sasa tukisema al-alamu shadidu min al-a'dha'i, maumivu makali sana, na hii manake kathiru minhum, wengi katika wao la yufarriqu baina al-adhiya al-shaytaniya wal-adhiya at-tabi'iyya, hawezi watu kutofautisha baina huku hospitali au anaumwa na hivi. Maana njia pekee ya kutofautisha huku na huku ni ruqya, ni ile ruqya ile, hii ruqya ndio itatofautisha. Mfano anaweza mtu ana maradhi ya viungo, lakini aliposomewa akasema tahisu duar, akawa anahisi kizunguzungu au sidai au maumivu ya kichwa au tahtazu atrafu asbaini, au anaweza akawa anatikisika tikisika vidole vyake. Ni baada ya ruqya kuonesha kwamba huyu ni wetu. Wa illa fahuwa min maradhi tabiia. Ikiwa yote haya hayakutokezea, basi huyu ni maradhi ya hospitali moja kwa moja, nenda kapige CT scan na kadhalika, wamsaidie wataalamu kule, sawa. Lakini kama haikuonesha, yani imetokezea kumwona kichwa, miguu kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, ni kuonesha huyu ni wetu, sio hospitali. Sisi tutamuingiza katika ruqya, lakini pia tutamuingiza katika dawa. Katika kila moja katika haya kuna dawa, na tufahamu yote haya saru, yani kifafa, yani kupooza na kadhalika, yote yanazaliwa katika filmukh, katika ubongo, kwa sababu filmukh, katika ubongo ndo kuna ile irsalu isharati, yani ndo kunapelekwa ishara maalum ili mkono uinuke, mdomo useme hivi. Sasa zile ishara zile ndo zinazuiwa na shetani, usiende mkono wala usiende mtu. Kwa bubu hasemi, kwa bubu hasemi. Hapo tutasema ipo asihri al-abkam, yani uchawi wa kuwa bubu. Hafla kafungwa hasemi nini, nini mpaka hasemi. Maana ishara ya kupeleka katika ubongo mpaka ukasema ndio inakuwa haipo. Na pale pale wachawi watatumia kitu kinaitwa, kuna kitu kinaitwa bahtu saut, yani bahtu saut ni ile vocal sound, ikizuiwa huwezi kuzungumza. Ya maana ukienda kwa mgonjwa Sheikh Rashid kazuiwa kauli hasemi, kuna dawa moja unaweza ukamtumia, ukachukua asali na chumvi ukimweka chini ya ulimi akamunywa, atasema. Tena hiyo ni dalili hasa ya wanazuoni kwamba al-asalu wal-milhi tazidu al-fasaha, yani chumvi na asali inazidisha fasaha. Basi utamwona tu anasema. Moja wa siku moja kuna mgonjwa Pemba, nikamwambia huyu hapa hajasema hapa, Nikamwambia tafuteni asali na chumvi, na kama hajasema nitachukua boti nitakuja Pemba. Akasema mgonjwa kule Pemba, akataka lazima unaye na mie yule aliofanya mimi niseme. Sasa asali na chumvi chini ya ulimi utasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini lama chini, yani chini unamunyua, chini unamunyua, ndo anasema.
Na lazima ikae chini.
Ili kwa sababu ile albaridu almuqtakinu fi ria, ile baridi ambayo imejikita katika mapafu itakwenda kuyayuka na sauti pate itoke. Sasa tumesema uchawi kama huu tutatumia rukia, tutakupiga rukia, tukishapiga rukia tukijua kwamba wewe wa rukia tunadili na wewe, na wewe tutadili na pia njia nyingine ya kutaka kujua kwamba je, hivi viungo vimekaacha kwa nini, tunaweza tukakusomea Suratul Ra'd, tukusomea Suratul Ra'd kamil yote, au adhana sharia au adhana. Tukikusomea adhana, tukikusomea Suratul Ra'd ikionesha athari katika hivi viwili, basi wewe wetu. Ikiwa havijaonesha hivi, wewe si wetu, nenda katafute wataalamu. Lakini nasi pia tunaweza tukakusaidia kwa baadhi ya dawa. Katika matibabu ambayo yanasaidia sana Sheikh Rashid ni matibabu ya kusaati. Kusaati ni kuchukua mafuta alafu ukayapandisha mbali puani, lakini yakaenda alwasal ila dimaghi, mpaka yafike katika ubongo. Hii inawasaidia watu wengi sana wenye vifafa, wenye misongo ya mawazo, wenye matatizo ya
Inapandishaje mtaalamu?
Unalazwa hivi, utawekewa mto chini ya mabega, kichwa kitaniinia, halafu tutakutia mafuta pale kusaati, na tutaangalia mzaji wako. Ikiwa wewe ni mzaji wa baridi, basi tutakutumia mafuta ya har, na kama utakuwa ni mzaji wako wa har, tutakutumia mafuta ya baridi. Hii ni katika utaalamu mwingine zaidi, lakini yanatazamwa.
No.
Kuna baadhi ya mafuta ni best sana, mfano aduhni alqist, mafuta ya kistili hindi, kama Mtume amezungumza sana kwa sunna kistili hindi, wadhihni alhil, na mafuta ya hiliki, waduhni iklili almalik, iklili aljabal. Yako mafuta mengi sana. Sasa inategemea tunataka kutumia mafuta gani, lakini hii ni tiba ambayo haijafanywa ya kusaati, kwamba shetani yuko ubongoni, nampiga rukia, lakini nataka nimfikilishie na kitu ule ubongoni. Nitachukua mafuta, nitayasomea rukia, nitakusaati. Nikusaati utapoa biidhnillah taala.
Asante, hata mimi kwangu ilikuwa ni mpya kwa kweli.
Naam, naam. Sasa uchawi huu wa maradhi ushawahangaisha watu wengi sana, na watu washatumia pesa nyingi sana katika kutatua uchawi huu wa maradhi.
No.
Na huu maradhi ni maradhi tu, yoyote maradhi ni maradhi. Na uchawi kama huu, wako baadhi ya ndugu zetu wameshakufa kwa uzembe tu, kwa sababu ilikuwa ni maradhi haya, watu hawajui hivyo. Na tumesema kipengele mfano kama cha shulal. Hii nataka niwafundishe pia watazamaji. Pengine mtu amepata, kuna kitu kinaitwa sakta dimaghi. Ukisema sakta dimaghi ni ile hali ya ubongo kushindwa kufanya kazi.
Ubongo.
Shetani anaweza kufanya. Sasa ndio maana nakwambia raha yetu kwamba sisi tutawasaidia madaktari wa hospitali na sisi utapoa. Sakta dimaghi ni maradhi ambayo yapo, inaitwa stroke, yani sakta dimaghi, yani ubongo unashindwa kufanya kazi.
Ubongo.
Ukiona mtu wako ameanguka hafla, hafanyi kazi, cha kwanza katika yote tafuta almustaki, mustaki wa thaum, yani mustaki na kitunguu saumu, saga pamoja, tia katika mafuta, mpake mgonjwa mwili mzima.
Mustaki ni kitu gani?
Ni ubani, unaitwa ubani mustaki.
Inshallah.
Tunaletewa hapa sio oriji, bali oriji unapatikana maeneo ya wenzetu. Hii mustaki ni ghali sana, lakini hapa tena ukienda unasema mashtaka, unapewa mashtaka ndio huo. Sasa huu ubani unatiwa pamoja na vitunguu saumu, unapakwa mwili mzima. Ukishapakwa mwili mzima, litakuja joto katika mwili. Likishakuja baadaye tunakuacha kidogo, alafu tunatakiwa lazima nyayo zako, kifua chako pamoja na tumbo lako tulihusishe kitu cha joto. Tutafute maji ya moto tukukande kande, basi utakuja juu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Haya ni procedure tu, ziko nyingi sana katika maelezo, lakini namna ya kufanya hii shule ilivyo. Lakini viko visomo sasa, viko ayatul mashi, Ziko aya za mwendo, wa ayatul khalqi, na aya za uumbaji. Hizi tutazitumia kumtibu mgonjwa anapokuwa na maradhi ya viungo. Tafuta aya zipi ambazo Mwenyezi Mungu anajisifia katika kuumba, na tafuta aya zipi Mwenyezi Mungu anazungumza uendaji. Zisomsome mgonjwa. Unajua katika ruqya kuna kitu chingine cha msingi, kuifahamu na maana ya Qur'ani pia ni jambo la msingi sana.
Naam. Sawa. Sawa.
Lakini pia ile Qur'ani niamini kwamba wazali hapa Mungu alisema ataenda, huyu atakwenda. Sio kama ule kafirini, yani huyu atakwenda. Siku moja alikuja mama mmoja akasema mwanawe hanyonyi, yani akimpa kunyonya hanyonyi. Kuna aya kama sikusema katika sura Al-Qasas inazungumza kwamba tukamrejesha Musa kwa mama yake, thumma ardhihi, kisha mnyonyeshe. Nikamsomea maji aya ile na mtoto akanyonya. Ina maana angalia tunaletoa kesi gani, mtapita wapi. Pia jambo cha msingi zaidi. Ina maana kwa ajili ya kutibu maradhi ya viungo lazima tutumie ayatul mashi wa ayatu al-khalq, aya za uumbaji na aya za mwendo. Basi huyo mtu atatembea, atakuwa vizuri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Upande wa dawa tutampa dawa kama za kula au tutampa dawa kama za kupaka na kadhalika. Sio yale yanatangaza siku zote yale. Mimi leo kidogo nitatoa faida.
Naam.
Sawa, tutatoa faida. Kwa mfano tukichukua haya ni mafuta ambayo ninawapa au nawaeleza, mafuta ambayo yatasaidia viungo kiujumla na viungo vilivyokamatwa na shetani. Tutatumia kitu kinaitwa asamni albakar, yani samli ya ng'ombe,
Naam.
wa zaitul atik, na mafuta ya zaituni, lakini wa harmala na harmala, na dawa inaitwa harmala. Harmala ile tutaisaga, tutachanganya mafuta na samli ya ng'ombe. Tukashamaliza, tutaiweka katika moto, itayayuka vizuri. Kuweza kuyayuka vizuri, mgonjwa atakuwa anapakwa dawa ile, lakini sharti lazima asogezwe kwenye moto. Kuna utaalamu mkubwa sana hapo kwa sababu hata shetani mpaka leo hatujatambua. Tunajua kwamba shetani ni moto kweli, khulika min nar walakin alana laysa nar, ameumbwa kwa moto, lakini sasa si moto, sasa ni baridi. Sasa tukikukaribisha pale katika moto, tumekupaka na mafuta, utapona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo falsafa ya shetani, kwamba shetani ni baridi, na anapoingia katika mwili, ukiona kiungo kimelala ndo ile baridi, ukaona mguu hauinuki ndo ile baridi, mishipa kashaitia baridi.
Asante.
Sasa tukupaka mafuta, tukuweka katika moto, utapata joto, yeye atakimbia, na Allah atakusaidia katika hilo.
Asante. Nakushukuru sana na mtazamaji, hizi ni ilmu ambazo kwa kweli ilmu ghali na ilmu adimu ambazo tunaendelea kuzipata hapa. Tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tutarudi tena, tutakuwa nawe.
Jioni Jumapili 11 jamani, ni raha za tungo zetu, washairi mbalimbali vizuri wanapohani huzikuna nyoyo zetu. Kipindi mwanana kinachotujia, tafurahi sana kikishuhudia, kwa kila aina ujumbe hutoa, kutufunza umma na kutukosoa. Alfatah, Alfatah, Alfatah.
Ni matumaini yangu tupo pamoja na unaendelea kuchota mengi kupitia kipindi chetu cha Tiba na Siha. Usiache kutuandikia hapo kupitia comment, unafaidika na nini na ungependa tufanye nini zaidi. Sheikh, tuendelee.
Naam, katika miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba sihri almarad ni ile kwamba taatul ahadi alhawas anil amal, yani kushindwa kufanya kazi katika moja ya kiungo cha hisia. Na ukaniuliza pale jamaa chini anakuwa hafanyi vizuri kweli.
Naam.
Katika kiungo cha binadamu, kwanza tufahamu kwanza, kulirejesha hili jambo kidogo, quwwatul bah, yani nguvu za kiume, yani quwwatul bah, nguvu za kiume.
Naam. Naam.
Watu wanauziwa dawa, lakini nini shida katika nguvu za kiume?
Shida nguvu za kiume ni bardain, ni baridi mbili, ima baridi ratbu, ima baridi ayabisi. Ina maana baridi yabisi uwanja wake ni mpana kidogo, na baridi rutuba uwanja wake ni mpana, lakini ili usurvive katika nguvu za kiume unahitajiwa haru yabis na haru rutuba. Tutakuja kueleza kiundani zaidi.
Naam.
Lakini katika kiungo chetu hichi tunachokizungumza raisia, kinakuwa kina mshipa mmoja ambao huu mshipa ndo yursalu dami, unapeleka damu, thumma qadhib, kisha ndo inasimama ile habari.
Aiwa. Mm.
Sasa ukimwona mtu anaenda kwa mkewe alafu jamaa analala, ina maana inasema inarudi ishara katika ile mshipa.
Mm.
Kuna changamoto katika ule mshipa ambao unapeleka damu ili mtu aweze kusimama madhubuti. Sasa shetani ndo atauingilia ule mshipa ili we ulale, lakini wakati huo inaweza ikawa ule shetani kumbe yupo katika ule uke wa mwanamke, akawa yeye ndo kakusababishia we maradhi, au inaweza kawa wewe unayo yale maradhi. Sasa nini kifanyike?
Naam.
Cha kufanyika mara nyingi yasomoe maji rukia, somoe rukia kama ile kisombe mmesema katika kipindi cha nyuma, yani somoe rukia, unaweza kusomewa rukia, maji yale wanakunywa, mengine anakoga ili amsaidie.
Mm.
Na ndugu mtazamaji lazima afahamu kwamba rukia, ukinywa maji ya rukia na ukikoga rukia ndio vifungo vinafunguka. Sawa. Baada ya hapo tena atakutana na wataalamu wampe dawa ya zile tatizo lake, kwamba ziko dawa zitakuwa zina kwa ajili ya kuchua, sawa, na tatizo hili linakuwa linatokea kwenye uti wa mgongo. Ina maana tutafute mafuta ya basoda tuyasomee rukia. Baada ya kuyasomea rukia, atapakwa mgonjwa kuanzia mwanzo wa uti wa mgongo mpaka mwisho katika uti wa mgongo. Alafu mafuta hayo hayo pia atapaka katika paji la uso, mafuta hayo hayo atapaka katika kifua, mafuta hayo atakunywa kidogo. Hili shida kama hii, waweza Mwenyezi Mungu kifungo hichi au maradhi haya yataondoka.
Na inaweza kuchukua muda gani mpaka katibu kata aweze kuhutubia mkutano?
Katibu kata kuhutubia mkutano inategemea na tatizo muda wake, kwa sababu kuna na matatizo muda mrefu, ina maana hata kuondoka kwake itakuwa ni kidogo kidogo, lakini kama tukao ndo hanzo umeanza basi.
Mm.
Lakini pia tunaweza hapa tumezungumza mafuta na kadhalika, lakini tunaweza tukampiga nyungu. Katika kitu ambacho kinasaidia sana ni nyungu, nyungu ya mawe. Yaani Sheikh Rashid, tunakupiga nyungu ya mawe huku una mapepe. Kuna watu wanaoa lakini wanaogopa wanawake katika kuwaingilia, matatizo yanaanza kuwapata. Wako wengine hivyo, hajarogwa.
Na mawe yana siri gani?
Mawe yana siri kubwa sana. Mmoja katika siri ambayo anasema Dr. Buja ambaye Muslim Dubai, anasema kwamba mawe yana nguvu kubwa katika kumuua shetani. Ndio maana hata Abdul Salabali amesema utasomea maji, baadaye utachukua majani ya mkunazi, halafu utayasaga jiwe kwa jiwe, halafu tia ndani ya maji unywe, basi ana nguvu sana katika shetani.
Mm.
Yanatoa vifungo kwa 100%.
Naam. Hapo umezungumzia nukta ya ile kusomea maji, utakunywa maji ambayo umesomea rukia, lakini pia utakoga.
Mengine utakoga. Naam.
Mazingira gani ni salama kukoga? Utakoga chooni au uandae mazingira ambayo sio choo?
Utaandaa mazingira ya kutokukoga chooni, lakini wako baadhi ya wanazuoni wa tiba wamesema wanaweza kukoga chooni ikiwa hicho choo cha kukoga tu
Asante. Mm.
hakina haja kubwa. Kama mtu anayo nyumba yake ni sehemu maalum tu anakoga tu, basi wenyewe hawaiti al-khala, wanaita al-hammam, sehemu maalum ambapo unakoga tu unajipangusa pangusa kwa maji basi.
Naam. Inawezekana ikawa hivyo, lakini msingi wa yale maji katika makaro yale yanakutana kule kule. Hii naam.
Huko tena tubidi tumwachie Mungu, itabidi labda tukoge uani baadaye tumwage nje.
Naam.
Lakini kukoga unaweza ukakoga sehemu ya istihmam, ama ukakoga sehemu ambayo kama uani ukafunga mlango, ama ukakoga chumbani mwako ukaweka besi.
Mm. Naam.
Lakini maji ya ruqya yana athari kubwa sana.
Hususan yakitiwa majani ya mkunazi, sawa, au alwardu, maua. Maua yana siri kubwa sana, na watu hawajatibu kwa kupitia maua. Yani asumini, mawardi, mahibiscus, yote unayaona yale yanafungua vifungo. Na alikuwa haamini achukue maji asomee rukia, alafu alaze asumini kuanzia leo mpaka kesho, alafu maji yako atakuja kuniambia.
Ya salam, sisi tumejua tu yanaburudisha mahaba ndani.
Yale maana yake yanatoa vifungo vya kiuchawi kwa asilimia kubwa sana. Abdulsalam al-Bali anaeleza maua haya yanatakiwa yapatikane fi yaumi rabii, katika ayami rabii. Lakini hata kama hatujapata katika ayamu rabii, tunaweza tukapata maayamu yote. Na mimi nishatumia sana sana kuwapa watu. Anaweza kaja mtu akasema, nimeenda kwa shehe yule shehe vipi, ana akili yule? Yani yule kanambia nikachukua someni nilaze nkoge. Hicho kitu ninachokupa ni kielimu, sijaporomoa, na kina athari na kitu chochote kile. Yani tujitahidi sisi tusitoe vyetu, tuchukue elimu kitabu. Vitabu mpaka vinatungwa, watu wamefanya kazi, wamekaa chini, wamefanya kazi kweli kweli. Sisi tuna peruzi tu, pia tunashindwa. Bado mtu anaenda zake Pemba baada kuchukua jini wa kichwa.
Sasa hii mada pana na mimi sitaki niitanue. Kiungo chake hiki muhimu kinachotoa heshima yake hakifanyi kazi, tumeshaonyesha namna gani ya kukitibu.
Naam. Naam.
Kuna mwingine kiungo hakina matatizo, lakini yeye akirudi pale, mama ameshajipamba vizuri, chakula cha usiku tayari kiko vizuri, chakula cha usiku akikiona chakula cha usiku yeye analala na sinzia tu.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Mama anabakia pale, mimi nimekipika, nimekitengeneza chakula, atakula nani sasa? Baba umelala na kila ukiamshwa huji juu.
Wewe ale nyungu kwanza. Apate nyungu ya mawe matata sana. Yaani itafutwe miti ambayo ipo huko mwituni, ikatwe, za kukatwa. Na hii nyungu Sheikh Rashid sio siku moja, ni muda siku 21. Tunakupiga nyungu ya maji, ya majani kwanza, ikiwa tayari mawe huko yanatokota barabara. Tunakupiga, tunakufunika, unaweza kufunika. Halafu tunachukua jiwe moja baada ya moja, tunakutilia ndani ya lile dishi lako.
Sheikh Waziri,
Naam.
hivi ni uchamungu mwanamme kusoma Qur'ani usiku kucha na suna nyingi, kisha huku manake hana habari yoyote na tendo hili muhimu, ahli wake asononeka huko, yeye anasali tu, yeye anaswali tu, yeye ana Qur'ani tu, ni uchamungu?
Huu si ucha Mungu, na ndio maana Salman al-Farisi siku moja alienda kumtembelea Abu Dardai, akamwambia sisi tulipewa udugu na Abu Dardai, yani tuliambiwa wewe utakuwa ndugu yake huyu.
No.
Sasa anaelezea kwamba nilikuwa anaenda anamuona mutadhallila, amechoka sana mwanamke, anaambia ndugu yako bwana Abu Dardai hana haja na mie. Asubuhi anafunga, usiku anabia kiamu laili, asubuhi anahitimisha mashafu. Mashafu anahitimisha, sio juzu moja, anahitimisha mashafu. Itabidi Salmani akae naye kihekma. Wakati wako pale, kikaletwa chakula mchana. Yule bwana anasema mimi nimefunga. Salman Farisi anasema hata tule, kama hujala mimi sili. Wakala, kamweza mchana, kashakula tayari. Wakati unafika usiku, jamaa ndio kashaamka kiamu laili. Unajua maswahaba wakiamshana wao, sio sisi.
No.
Katika kuamshwa hivi, Salmani tuamke tusali. Akamwambia kalale kwanza, ukiwa tayari nitakuamsha mie, mimi niko maksudi kwa kulinda. Akamka tena akamwambia kalale kwanza. Ikawa siku ile usiku kamweza, kaweza kupata chejio. Baada ya alfajiri wakaenda kwa Mtume Mwenyezi Mungu, wakamwambia bwana, huyu vipi bwana, huyu mnafiki huyu, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Mtume alimaliza na maneno mazuri sana, akamwambia yuko sahihi Salman Farisi, kila kitu kipe haki yake. Mwili wako una haki, Mola wako ana haki, na mkeo ana haki.
Vijana wanasema tendo la ndoa ni jihadi, kama vile unaua makafiri. Wengine wanasema wanamithilisha ile ukifanya tendo la ndoa sasa umeangamiza majini.
Tendo la ndoa kama lilivyoelezwa kibiolojia, lakini bado tuseme tu ukifanya tendo la ndoa utalipwa thawabu kwa Mwenyezi Mungu, ujira.
Naam, unapata ujira
Kama Mtume alivyosema, ikiwa unaonaje akifanya katika haramu, sababu akasema atapata dhambi. Je, akifanya kwenye halali atapata thawabu.
inshallah. Tunakushukuru sana, na basi kama ndio mambo yenyewe hayo, hii ni ibada, basi wale ambao wanaobanabana mambo hayo kidogo, msibane kufanya ibada. Tendo la ndoa ni ibada na unapata thawabu, na wewe ukijihisi hutoi jambo hili, rejea katika zile dalili. Sisi hapa kupitia kipindi cha Tiba na Siha tutakutibu tukiwa na shekhe hapa. Kwa nini hutoi? Kwa nini uliolewa wewe? Uliondoka kwa baba na mama ukaenda kwa mume, wewe ulitegemea nini? Sasa wewe ukiona wewe chakula cha usiku huli na wala hutoi chakula cha usiku, basi jua kuna tatizo, na biidhnillahi kupitia kipindi hiki utapata mengi na utaweza kujitibu. Muhimu tu ufahamu tatizo na uje uchukue tiba. Naomba hitimisho maalim kabla tujaagana hapa studio.
Watu wajitahidi sana kuwa na imani katika mambo ya Mwenyezi Mungu na wajaribu wao waendelee kufuatilia vipindi vyetu hivi, watapata kujua.
Naam.
Hapa tumeanza tu, lakini kuna mwendelezo upo, kwa sababu hatujataja maradhi wala hatujataja dawa, hatujataja chochote.
Naam. Naam.
Tumeanza tu, ila isipokuwa watapata faida nyingi sana.
Asante. Huu ni utangulizi au ni mukadima kama anavyosema Sheikh Wazir. Basi mtazamaji, kaa sasa mkao wa kupata mengi, na naamini matatizo yako yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haitakuwa matatizo. Sisi tumempa nafasi shekhe wetu, tukiamini na wewe utapata nafasi ya kuweza kupata maalumati hapa na utafaidika na mambo mengi. Wako watabibu wengi sana, lakini sisi Al Fatah TV Online tumemuona yeye anafaa na anaweza kuwa ni sehemu ya wewe kuweza kufaidika na mambo mengi. Tunamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe ilmu zaidi na siha, tuendelee kuelimika. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, nilikuwa niko naye Sheikh Waziri Suleiman Msaba, na usikose kuwa nasi tena wiki ijayo panapo majaliwa. Al Fatah TV Online tunawakilisha umma. Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.